Ni tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2023, lakini ni Eid Mubarak, Eid Adha kwa wale wote Waislamu, ndugu zangu katika imani. Leo ni siku nzuri kabisa. Juma Shabani, natumaini nikitoka hapa mwaliko upo umeshauandaa vizuri kabisa.
Naam, bila shaka.
Tashukuru. Sasa lakini hata wewe pia na usubiri mwaliko wangu, niandikie kwenye comments hapo, location zinapokelewa jamani. Basi kama location kwenye comments ni ngumu, zama kwenye DM yangu pale, nipe mwaliko alafu mimi naibuka. Mchana bado hujaeleweka. Juma Shabani, ni mchana usiku leo?
Jioni.
Jioni eh?
Kwa sababu tukitoka jioni hii tunaenda kwenda kuchoma sasa nyama.
Basi wewe mchana mimi nakusubiri kwa ajili yako. Sasa lakini tumekutana tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzizungumza zile gear za kimichezo ambazo huwa tunaizungumza hapa, tukiangalia ambayo yamejiri nyumbani, lakini tukiangalia pia ambayo yamejiri kule barani Ulaya. Nikiwa na magazeti mawili mkononi mwangu, niko na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sport Extra. Mimi ni Just Julius, ambapo kwenye Sports Gear leo tutakuwa na Ayubu Mgando pamoja na Juma Shabani, mzee wa mafuta na mzee wa Toronto.
Mawakala tumekutana.
Mawakala OG kabisa.
Mawakala tumekutana. Na nilikuwa na wasiwasi na mzee wangu
Mzee wa kumbetia mtu.
Na
hii karibu yake aliyokuwa nakukaribisha ilikuwa kidogo kama sijaielewa.
kivipi, si nimemshtukiza?
Hapana, umeona ile karibu yake afu anacheka. Ina maana kwamba kuna ule msemo wa mbuzi kafia kwa muuza supu, unaweza ukatimia.
Bwana we.
Yote kwa yote, lakini tutaangalia zaidi.
Ngoja kwanza.
Unajua
Ule msemo wa mbuzi kafia kwa muuza supu.
ni kheri, lakini yote
Sasa
Kheri.
yanawezekana.
Kheri tena Sheikh.
Yote yanawezekana.
hiyo mbuzi kafia kwa muuza supu sasa hivi ni bora mtu akwambie tu msemo afu ishi hivyo, lakini siku hizi watu wanakwambia mbuzi kafia kwa muuza supu. Ukijua yaani ukisikia hapo umekwisha.
Kwa ana dogo.
Shughuli imeisha.
Yaani umekwisha.
Alafu hii ni idi ya kuchinja. Yaani sio idi ya kumbetia mtu.
Hii ni kuchinja.
Hii ni kuchinja.
Hii ni idi ya kuchinja.
Na wenyewe wanakuambia wanachinja chochote kinachotoa damu.
Hapana bwana, kweli ni si cha miguu minne, si mnyama miguu minne au?
Chochote kinachotoa damu.
Au
Yeah.
Kwanza ndugu yangu wakati yule alikuwa ni Ibra.
mimi na
Si ndio? Wakati Mungu alipompa mtihani kidogo kuona imani yake, akamtoa mwanake anaitwa Isaka.
Ismaili.
Ni Ismail.
Yeah.
Akamwambia kamchinje.
Nenda kamchinje mwanao.
Jamaa akaona hakuna iana, Sagodi kasema mimi nani?
Na ilikuwa kwa njia ya njozi, kwa sababu manabii ndoto yote ambayo alikuwa anaiota alikuwa anaamini kwamba ni ya kweli, kwa njia ya njozi.
ni Mungu anawasiliana naye moja kwa moja.
Lakini ilikuwa namna ya kumwaminisha kwamba je, ana imani katika hili, kwa sababu hakuna kitu kigumu kama mzazi kumuua mtoto.
Kabisa.
Just imagine.
Yaani sema tu kwa sasa hivi maisha sasa hivi yamebadilika, kwamba sasa hivi unakuta
Just imagine.
Mtoto kumuua mzazi kawaida, mzazi kumuua mtoto kawaida, of course.
mtoto anamwombea baba afe ili alisi nyumba, na baba naye anamwombea mtoto afe ili apangishe chumba.
Ya arithi mali.
Umeelewa?
Hakuna bwana.
Kwa sasa hivi tulipofikia kweli Justa, yani utakuta mtoto labda mzazi amestaafu, mtu anaenda anamkodia watu wamuue mzazi
Yeah.
Hamna
wake ama
Ipo hizo
bwana.
seriously ipo Justa, tunakutana na hizo kesi huko mitaani.
zipo.
Yaani mtoto anaombea baba yake afe ili yeye aweze kurithi ama auze nyumba.
Yaani nyinyi mnakuwa mmeishi maisha gani kwanza?
Ngoja, yani kwa mfano kuna kitu kimoja.
Yaani
Hujai kuona katika familia kwamba kafa mzee, si ndio? Afu kaacha watoto, afu baadaye vita inaanza kutokea.
hiyo kawaida, hiyo sawa.
Iko hivyo.
Hiyo sawa, lakini sio kwamba
Yaani sasa kuna familia nyingine, yani kuna familia nyingine mtoto kabisa anamuombea mzee wake afe auze nyumba.
Yeah.
Yaani sisi tunakutana nazo sana uswahilini hizo Justa.
Zipo hizo.
Zipo.
Umeelewa?
Kwa tunapokuja kuangalia imani, imani ni kitu kikubwa sana. Kwa Ibrahim yeye ndio maana anaitwa baba wa imani kwa sababu alijaribiwa na hakusita kusema kwamba huyu ndio mwanangu wa pekee na mtoaje na nini.
Wa imani. Na alifanya
Ndio pale Mungu ikapigwa radi, baadaye ikatokea
Na ndo katoto wako wako tu jamaa.
akaletewa mnyama.
mnyama kwa ajili ya kuchinja. Maana tunaadhimisha jaribio ambalo liliwahi kumkuta baba wa imani.
Na ingetokea kwamba angemchinja mwanaye, basi katika kila idi ya kuchinja
Okay.
Mzazi alitakiwa
Ingekuwa
ilitakiwa mzazi awe anamchinja mwanaye.
achinje mwanaye.
Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu
for real? Hamna bwana.
Yaani kama ingepita,
ilikuwa ni hivyo.
kwa sababu Mungu si alijaribu imani. Hivi kitu gani kinamuuma mzazi kama kumpoteza mtoto?
Yeah. Sababu mara nyingi mzazi anaomba atangulie yeye ili mtoto abaki, kwa sababu yeye tayari ameshaishi.
Mtoto akue.
Mtoto ndo kwanza ana ile nafasi ya kufanyaje, ya kuishi na kutafuta maisha.
Sawa, sisi tuna gia mbili kabisa kali za kimichezo ambapo tunaangalia sisi yaliyoandikwa kurasa za mbele kwenye magazeti ya leo, lakini kwenye gia pili tutakuja kuangalia Ulaya sasa, tukiangalia pia yaliyoandikwa kwenye kurasa za nyuma za magazeti ya hii leo. Moja kwa moja tuende tukaipol gia nambari 1. Gia ya kwanza tunaipol tukianza kulitazama gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wake wa kwanza limeandika kumekucha, Gamondi aanza na watatu wapya. Aanza na watatu wapya, ni beki na winga. Msimu uliopita aliitumikia Singida Big Stars na kufunga mabao 4.
Mbona kodi nyepesi sana hii.
Nani huyo?
Nickson Kibabage.
Nickson Kibabage. Okay, ndio alianza naye.
Yeah.
Nickson Kibabage anatakiwa na jina lake limetajwa tajwa sana kutakiwa na moja kati ya hivi vilabu vya Kariakoo.
Lakini mpaka sasa hivi Yanga wana asilimia kama 75 za kukamilisha usajili wa Nixon.
Upande wa kushoto Yanga ana
Hawana mbadala kwa sababu kuna Lomalisa.
Lomalisa na yule bwana mdogo aliyetoka KMC Bryson, kwa vice versa.
Kwa sasa Kibwana inabidi sasa Bryson anaenda Singida. Kwa hiyo wao kuna mapishano. Kwa hiyo sasa ina maana mbadala yeah, umri pia ambao alikuwa nao nadhani itakuwa ni sahihi kwa sababu bado ni kijana ambaye ni mdogo, kwa sababu unajua timu zetu hazinaga tamaduni sana za kuwapa wachezaji zaidi ya miaka 3.
Na hapo ameandika, amesema amepewa miaka 2.
Mchezaji ambaye ana bahati ya kupata zaidi ya mkataba wa miaka 3 ni Faisal Salum peke yake. Ukiangalia mkataba wake wa kwanza na Yanga ni zaidi ya miaka 3, mkataba wa pili pia ulikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia huaga pia wana mashaka na karia zao. Of course kwa msimu ambao umepita Nickson Kibabage alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni bora na wameparticipate katika maeneo mawili tofauti. Ametumika kama mlinzi wa kushoto lakini pia ametumika kama kiungo wa chini, yani katika ile sehemu ya ukabaji, na bado unaona kabisa bado alikuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kuihandle zaidi timu.
Okay. Sawa, lakini gazeti hili pia likaja kuandika Wawa hatua JKT Tanzania.
Pascal Serge Wawa Mtumbadi. Yeah, of course Singida, it's about time Singida kuachana na Pascal Serge Wawa kwa sababu aina ya project kwa umri wa Pascal Serge Wawa na project ambayo Singida wanataka kuijenga, ni lazima uende ukatafute wachezaji ambao watakupa consistency.
Du.
Yani watakuwa na uwezo wa kudumu kwenye club hata misimu mitatu minne mbele, ili uweze kuwa na timu ambayo iliyotengemaa. Sio unajenga timu kwa mchezaji mwenye umri mkubwa ambaye hawezi kukaa kwenye timu zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ina maana baadaye inabidi ujenge tena project mpya. Kwa hiyo kuachana na wachezaji ambao wenye umri mkubwa kwenye timu kuna faida yake pia, kwamba inakuwezesha sasa wewe mtu ambaye unasimamia timu kuweza kuwa na vision ya muda mrefu ya timu. Hivyo of course Pascal Serge Wawa adaiwi tena,
Na kuingiza vijana pia.
Yeah.
amehudumu Azam, akaondoka akarudi Simba, amehudumu vizuri sana, amecheza Singida kwa miaka miwili. So it's about time sasa aweze kuipisha project ya muda mrefu ya Singida.
Hivyo amecheza miaka 2 tena imefika.
Singida msimu
Ni msimu mmoja, of
Ni msimu mmoja.
mmoja, msimu mmoja, yeah.
course, msimu mmoja tangu aondoke Simba. So it's about time Singida wajenge vision ya muda mrefu, kwa sababu moja kati ya changamoto ya hizi timu ambazo huwaga zinapanda daraja ni kuwa na mission na vision ya muda mrefu.
Yeah.
Utakuta wanaanza msimu wa kwanza vizuri, all the way wanapata mpaka nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Msimu unaofuata unaanza kuwatafuta kwa tochi, kwa sababu wali over exceed malengo yao, alafu wakashindwa ku maintain kwenye malengo. Lakini Singida kama wanataka kuendelea kusalia kwenye level za kiushindani, ni lazima wachezaji wenye umri mkubwa ondoa, uingiza vijana ambao utakaa nao at least miaka 4, 5, 6 ili timu iweze kuendelea kuwa shindani. Kwa hiyo kwangu mimi naona Pascal Serge Wawa it's about time akaondoka Singida, kwa sababu pia alikuwa anakaa benchi michezo ya hivi mwishoni mwa ligi.
Yeah.
Hiki ni kipindi cha mwisho cha Pascal Serge Wawa kwenye career yake.
Yeah.
Yeah, lakini pia tukumbuke kitu kimoja ni kwamba ligi yetu pia ishaanza kukua, si ndio? Kama Polisi unaona kabisa wanamsajili mchezaji kama Pascal Wawa, si jambo ambalo
JKT.
JKT.
JKT si jambo la kawaida. Unaanza kuwaza cha kwanza wanaenda kumlipa pesa ya bei gani, lakini wana uwezo wa kwenda kumhendo kwa kiasi gani. Kwa hiyo ukiangalia hivyo unaona kabisa kwamba sasa hivi timu zetu kidogo zinaanza kuimarika katika upande wa mifuko ya kifedha. Unadhani haikuwa issue ndogo pia Geita kuweza kumhendo mchezaji kama Saido, na kwa mwezi alikuwa anachukua kama milioni 8. Kwa hiyo ina maana kwamba Geita alikuwa na uwezo wa kuwachukua wachezaji walau hata 8 wa kuwalipa hata milioni moja moja kwa mshahara mmoja wa mchezaji mmoja. Kwa hiyo ukiangalia Unaona kwamba yes, kuna baadhi ya vilabu ambao tayari vishaanza kupambana na kuhakikisha kwamba wanachukua wachezaji ambao wenye experience kwa ajili ya kwenda kukomaa na hao ambao waliopo kwa siku za hivi karibuni. Lakini nimependa kitu kimoja, timu zetu pia zishaanza kuonyesha ubavu kwamba inawezekana wakawa na mchezaji mzuri lakini bado wakapambana kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kwenda zaidi kwenda kumbakisha. Mfano Bruno, kelele zilikuwa nyingi lakini ameenda amesalia pale na ya kwa miaka miwili tena mingine.
Hivi amesalia Bruno Singida.
Kwa ina maana sasa unaiona nguvu ya pesa katika hivi vilabu jinsi ambavyo ilivyo. The same pia hata Yanga kwa sababu
Yaani sio kwamba wachezaji wazuri wana deserve kwa Simba au Yanga pekee.
au kutoka hapa nje ya Tanzania. Mfano pia Mayele tumeona kelele zilikuwa nyingi, lakini unaona kwa sasa hivi jambo ambavyo lilivyokuwa, kina Lomalisa, kina Bangala
Limeisha.
Yeah.
wote sasa hivi tayari unaona kabisa ni uhakika kwamba msimu ujao bado wataendelea kuipigania.
Na nilichokipenda JKT wameng'amua kwamba moja kati ya changamoto ambazo huwa wanakutana nazo ni kupanda na wachezaji ambao wana experience na ligi alafu wanashuka, wanashindwa ku maintain.
Yeah.
Kwa unapochukua mchezaji kama Pascal Sergei Wawa, experience ambayo anayo kwenye ligi kuu Tanzania bara sambamba na uwezo wake wa kuongoza wengine, hicho ndio kitu ambacho kina miss. Timu sio tu wale wanaocheza. No, timu unahitaji na kiongozi pia, yule ambaye anaweza asiwe anacheza mara kwa mara, lakini akawa na uwezo wa kuongea kwenye dressing room, kuwaeleza watu wengine kwamba nini cha kufanya ili uweze na kuwa na consistency, nini cha kufanya ili uweze career yako iwe ya muda mrefu, kwa sababu moja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu ni Pascal Sergei Wawa, toka atoke Academy ya ASEC Mimosas, amecheza cheza hapa Afrika, amekuja Azam, amecheza kwa mafanikio, akaondoka, amerudi Simba miaka mingapi?
Mbadala wa kocha
Minne yote ambayo Simba wanatawala, Pascal Sergei Wawa alikuwepo.
na timu ya taifa pia Ivory Coast.
Yes, ni mchezaji ambaye anaenda acha tu thamani ya uwanjani, ila thamani ya nje ya uwanja atajua jinsi gani ya kuweza kuwa group wachezaji na kuweza kuwapa maelekezo jinsi gani kuweza kujitunza.
Okay. Sawa, la gazeti hilo kaandika pia kiungo Mali asaini Simba. Huyu yupi tena?
Bila shaka ni nani? Putin, Sadio Kanouté. Unajua kulikuwa kuna mvutano hapa na pale namna gani ambavyo ya kujaribu zaidi kuweza kuboresha maslahi yake. Unajua kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi wachezaji wengi wanacho. Wachezaji wengi wanakwambia sasa hivi kwamba mpira sio mapenzi bali mpira ni pesa.
Ni pesa.
Kwa hiyo kama sehemu yote ambapo mchezaji anapopata pesa nzuri, kuna possibility nzuri ama kuna possibility kubwa kuweza kufanyaje, kuweza kuondoka na kwenda kupata zile pesa, kwa sababu anaangalia kwamba kwenye karia ya mpira hakuna muda mrefu sana wa kucheza. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutengeneza maisha kipindi ambacho akiwa bora na akiwa imara zaidi. Lakini jambo zuri, Sadio Kanouté pia ameweza kufunga ndoa wiki iliyopita.
Oh.
Kwa hiyo tutamuona zaidi kwa sababu inaaminika kwamba wachezaji wengi ambao tayari ambao wanaosaini mikataba mipya anaporejea kwenye msimu mwingine kiwango huwa kinafanyaje, huwa mara nyingi vinashuka. Lakini mchezaji pia akioa kuna possibility pia ya kiwango kufanyaje, kudrop. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia pia hivyo vitu.
Hamna bwana. Kuna yani hapo vina what's the connection?
Bwana, ni wewe mwenyewe tu jinsi gani unavyoweza kujitunza, kwa sababu Mzamiru Yasin ameoa na tunaona kazi anayoifanya.
Yani yani achane na Mzamiru ambaye anafanya kazi vizuri. What is the connection hapo ya kuoa na kushindwa kuperform vizuri?
No, unajua unapokuwa kwenye ndoa, ndoa ina changamoto nyingi sana. Tuache tu watu wanachokifikiria kwamba ukioa basi utakuwa unatumika all the time. No, sometimes mchezaji anaathiriwa hata ile psychological, anapokuwa hayuko sawa, performance yake haiwezi kuwa sawa uwanjani.
Mawazo.
Ndoa ina vitu vingi. Mwanamke unaishi naye kila siku ni tofauti na yule mwanamke ambaye upo naye tu kwenye mahusiano, ambaye yeye anaishi kwake, wewe unaishi kwako. Hata stress zile kidogo unakuwa hauzipati mara kwa mara kwa sababu si hamuishi pamoja. Tofauti yule mtu ambaye unaishi naye kila siku, unaamka unalala naye. Kwa akikuvuruga, ndio maana wanasema ukitaka kumuattack mwanaume, attack moyo wake.
Yeah.
Yaani kitu chochote ambacho kinakuwa na connection na wewe kihisia kina kufanya uwe na stress vibaya sana. Kwa hiyo ile performance inaweza ikaathiriwa hata na stress tu za kindoa zile, mara kafanya hivi, mara kafanya vile.
Okay. Okay. Okay, basi tumuishi aweze kuwa na ndoa yenye amani.
Yaani mfano mdogo tu mzuri. Yaani umezungumzia kwamba kitu ukitaka kumvamia mtu, si ndio? Vamia moyo wake. Unajua ndoa ina mambo mengi, si ndio? Lakini ukiachana na mambo tu ya ndoa, Ayubu amezungumzia mfano mmoja kwamba ukitaka kumvamia mtu, vamia sehemu ya moyo wake. Mfano tu mzuri, unakumbuka siku ambayo unapigiwa simu mwanao kaumia.
Ulitoka na pressure gani? Kwa sasa kwenye ndoa kuna aina ya pressure kama hizo.
Na tulikuwa kwenye kikao hapa.
Ya, na tulikuwa kwenye kikao. Kwa hiyo sasa ndio maana hata baadhi ya mechi muhimu Mourinho alikuwa anamfuata mke wa Zlatan, anamwambia kwamba chochote mmeo atakachokihitaji mpe, mpatie.
Mpatie.
Kwa sababu gani? Kwamba tunaenda kwenye mchezo maalum, lakini pia mpe, lakini pia
Chochote utakachotaka.
Sio hicho unachomaanisha wewe.
hata sio hicho amechomaanisha yeye, lakini pia hata kipindi Zidane kuna muda performance ilishuka, watu walivyoenda kwenda kuchunguza akaona kwamba ana matatizo na mkewe.
Senguse na mtego.
Kwa hiyo ilibidi sasa watu ambao wa karibu ya Zidane waende kwa mke wa nani? Wa Zidane, wakaongee naye wajue tatizo liko wapi.
Zidane. Nini?
Lakini kwa Zidane mbali, hata juzi tu hapa kipindi cha Mauro Icardi, mke wake ndo wakala wake. Mkewe alikuwa anataka waendelee kuishi Italy, lakini maisha ya kimpira ya Mauro Icardi yalikuwa ni Ufaransa. Kwa hiyo ilibidi sasa viongozi wa PSG watoke waende wakamuombe mke wa Mauro Icardi atoke Italy waende wakaishi wapi? Wakaishi Ufaransa.
Ufaransa.
Kwa hiyo sasa kuna vitu kama hivyo ambavyo wenzetu wanavionaga ni vitu ambavyo muhimu sana katika maisha yao.
Okay. Sawa, gazeti la Mwanaspoti limeandika pia ijue siri ya bazoka ya Ferguson. I say.
Babu Fegi.
Lakini jezi ya Mkude ya zua jambo, ipo imeandikwa katika ukurasa wa 3.
Wapi yani? Wapi imezua jambo?
Sasa hivi unajua taarifa yote ya Mkude imeandikwa kwenye maandishi ya kijani na njano.
Kwa hiyo yani jezi atakayovaa upande wa pili ama aliyokuwa anavaa huku.
Itakuwa atakayovaa, ndio maana imeandikwa kijani na njano hapa, si unaona?
Na kijana huko alikuwa anavaa jezi namba 20.
20.
20. Kwa kule 20 nani anatumia upande wa pili?
Upande wa pili
Nani anavaa jezi namba 20? Sababu inaelekea kuzua gumzo kwamba mwamba anataka 20 yake ile ile
Usikute. Bwana we.
au gumzo wa kuistaafisha.
upande wa pili.
Inawezekana.
Kule kule ambapo walipotoka.
Asi ndio huku
Sababu je, na kama wataistafisha haitatumika? Kwa sababu tuliona ya marehemu Patrick Mafisango walisema pia wameenda kwenda kuistaafisha, lakini mwisho wa siku hata miaka 20 haijapita Kichuya ameenda kwenda kuitumia.
imestaafishwa.
Kwa sasa tunapostaafisha hizi jezi tuna uhakika kwamba zitotumika tena?
Basi yekewe heshima yake ile kama mnavyosema kustaafu, basi staafishwe kweli.
Yeah.
Sawa. Gazeti la Sport Extra ukurasa wa kwanza limeandika baada ya kumtangaza kocha Kigogo Yanga afichua siri. Ataja vifaa vinavyoshuka Jangwani na wanasema ishu ya Mayele ipo hivi, imeandikwa hapo. Lakini beki Kitasa azuiliwa Simba. Beki Kitasa azuiliwa Simba.
So ni Inonga.
Inonga alikuwa anataka kusepa.
Tunajua sasa hivi kipindi cha mwisho hiki
Yaani
Au ili mradi tu mtu anazua jambo.
mikataba
katika watu ambao unaambiwaga huwa wakiwa kwenye nchi jirani, si ndio? Wakiwaga wanacheza mabegi yao yapo mlangoni ni Wakongomani.
Ai bwana.
Ni wazuri kama unawahendo, unawapa kila kitu na wanafanya kazi yani vile kweli kweli.
kweli kweli.
Lakini kishafika kwenye mustakabali mzima wa kimaslahi na akapata sehemu nyingine ambayo akahakikishiwa bwana mzigo uko vizuri, mabegi yao asilimia kubwa huwa
Ukimiss step kidogo.
Sasa hebu imagine ule mtetemo aliokuwa unaufanya timu ya taifa unaenda kufanyika Jangwani.
yapogo mlangoni. Yeah.
Bwana we.
Ule mtetemo wa Inonga ule wa timu ya taifa ule anaenda kutetema na ndugu yake pale.
Sema ile style ile ni hapana.
Na tujajua kwamba mkataba aliompa Inonga ulikuwa ni wa muda gani, kwa sababu hata msimu uliopita ilikuwa imebaki kidogo tu Azam FC wamchukue Enoch Inonga.
Okay.
Kwa baada ya kuona kwamba Azam wameweka mzigo mkubwa, kwa ilibidi Simba nao wafanyaje waamke, kwa sababu mwanzo kama walikuwa wanamchukulia masiara kwamba tunaweza tukamwacha au tukaendelea naye, lakini walivyoona Azam wako serious nao wakaona hii ni sehemu sahihi sasa kufanyaje ya
Wameanza kumnyemelea.
Hivi unamwachaje mmoja kati ya mabeki wako bora kabisa?
kumuongeza mkataba.
Yaani unamwacha acha tu mkataba ueleweki.
Yeah.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo wenzetu wametuacha mbali sana Ulaya na sisi, wao wenzetu wanaishi kwenye maono yao ya msimamo wa nini wanataka kufanya, nini wanahitaji kuachieve. Je, uti wa mgongo wa timu tunaujenga kwa nani na nani? Kwa kama anaanza kuona kwamba okay, tunaanza kujenga uti wa mgongo golini, tuna golikipa ambaye ni world class, ambaye tukimwacha ovyo ovyo anaweza akanyakuliwa na timu nyingine kubwa zaidi yetu, kwa sababu huwezi kushindana na Madrid wanapotaka jambo lao, huwezi kushindana na Barcelona wanapotaka jambo lao, huwezi kushindana na Bayern wakitaka kweli jambo lao, au PSG.
Au PSG
Kwa wao wanachokifanya wanamtai kabisa kwa mkataba muda mrefu, hata kama tutampoteza lazima jamaa watoke jasho kumpata.
tunufaike.
Yeah.
Kwenye upande wa mabeki Nani ambaye tunajenga timu kupitia yeye kwenye midfield kwenda kwenye kushambulia. Wachezaji muhimu wa timu wote wanapigwa mkataba wa muda mrefu. Sisi huku tunaishi kwenye nadharia zaidi kwamba mchezaji unampa msimu mmoja wa majaribio, msimu miwili, ile ni kitu kibaya sana.
Misimu miwili,
Mchezaji anaweza kusema okay, nyinyi si mnanijaribu mimi, nawasha moto kweli kweli, naonyesha performance ya hali ya juu, alafu nawatoa jasho nyinyi, mwisho wa siku mkataba umeisha, nakaa bwana, mimi siwezi kusaini bila milioni 500.
mnaanza kusumbuana.
Nahitaji service yangu.
Sema hebu kuna kitu kimoja ujue ambacho kinachofikirika, si ndio? Simba Sadogo wamempa mkataba wa miaka miwili, na maana tayari keshamaliza mkataba wa kwanza.
Miaka
Kwa anaelekea kwenye upande wa msimu wake wa pili, si ndio? Ukiangalia kwamba ili Simba wamvunjie Sadogo mkataba ni zaidi ya milioni 700 ambazo wanatakiwa kufanyaje kuweza kumlipa.
Sadogo analipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Jiulize, Sadogo kwa mwezi wanamlipa Simba shilingi ngapi? Lakini sasa ili Simba inufaike kumuuza Sadogo kwenye ule mkataba ambao wameusaini ni kwamba inabidi wamuuze sio chini ya bilioni 1.
Lazima.
Je, kwa sasa hivi ukiangalia Sadogo ana thamani hiyo? Kwa ndipo changamoto ambapo inapoendelea. Kwa hiyo inawezekana msimu ujao bado Sadogo akaendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Simba
Acha Simba.
Yaani
Yaani Sado.
kutokana na hela ambayo
umesikia Juma? Juma, kuna wachezaji ambao wakati unawasajili unaona, kwa mfano Enonga wakati anasajiliwa, Enonga ametoka anacheza kule MVP wa Kongo, ligi ya Kongo DRC, MVP.
yeah.
Hivi unawezaje kwenda kumsajili MVP kwenye ligi ya Kongo alafu hapa uje kugushigushi kumpa mkataba?
Kwa mwaka mmoja.
Imagine ama umemsajili MVP ligi ya Kenya, Meddie Kagere kipindi kile, alafu unaenda kumpa mkataba wa kusubiri subiri. No, unapochukua mchezaji kutoka sehemu ambayo kuna ushindani mkubwa, hakikisha kwamba huyu unamtai, kwa sababu ametoka sehemu ambayo kuna wachezaji walio bora, ligi zao zina ushindani na kuna fedha.
Yeah. Kubwa
Kwa mfano ligi ya Kongo sasa hivi tu ndio imeyumba, ndio maana unaona wachezaji wao wakubwa wanatoka nje.
kwa sababu ya vita.
Lakini kama unapata mchezaji kutoka Kongo DRC, mtai kwa mkataba mmoja.
Okay.
Na ndio sehemu pekee ambayo Yanga wanakimbilia huko.
Sawa, gazeti ya Sport Extra likaandika pia Bangala Juma ngoma nzito Yanga kikao kizito chafanyika da. Lakini winga Mgana aingia rada za Simba huku Azam yaanza balaa lake. Simba yampa Mkude heshima yake. Hii ni gazeti la Sport Extra likimaliza hivyo kwenye ukurasa wake wa kwanza. Lakini tunaitamatisha gia yetu ya kwanza kabisa nikikukumbusha tuko sambamba kabisa na Royal Sports promotion kubwa ambayo imeandaliwa na PM Bet. Huku sisi bwana tunakwambia tunatoa bodaboda kila wiki, lakini simu kwa ujumla wake tukitoa jumla ya simu janja za mkononi simu 4. Kwa hiyo endelea kubashiri kwa wingi ili uendelee kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushindania bodaboda pamoja na simu pamoja na vitita vya pesa ambavyo vinatolewa kupitia promotion ya Royal Sports. Twende tukaipoll gia nambari 2. Gia ya pili tunaipoll leo hii tukiangalia kurasa za nyuma za magazeti ya leo Mwanaspoti pamoja na Sport Extra, ambapo gazeti la Mwanaspoti kurasa wake wa nyuma limeandika dilema. Dilema. Ni dilema.
Dilema kwa Kiswahili ni njia panda.
Njia panda.
Yaani haieleweki. Anabaki anaondoka.
Sasa hapa wameandika miaka 12 ni kipindi ambacho kipa David De Gea ameitumikia Manchester United tangu alipotua akitokea Atletico Madrid.
2011 baada ya kuondoka Edwin van der Sar. Na amefanya makubwa, mchezaji bora wa Manchester United misimu minne mfululizo.
Yeah. Ni wakati wake umefika
Yeah, of course. Kwa De Gea bado ana misimu hata miwili mitatu ndani yake.
ndani ya Manchester United.
Yaani kwa ubora wake bado sio golikipa ambaye unaweza kumcount off kwa kile ambacho tumekiona msimu uliopita. Unajua ndo golikipa ambaye ameshinda tuzo ya golikipa bora EPL last season. Kwa bado ana kitu ndani yake. Kitu ambacho kinamfanya De Gea asiwe kwenye hiyo consistency level ambayo tumewahi kuiona kwenye klabu ya Manchester United ni uongozi wenyewe. Yaani unajua Manchester United sasa hivi kuna uswahili mwingi kwa viongozi, especially kwenye signings ama kuongeza mikataba kwa baadhi ya wachezaji. Kuna taarifa nyingine ambayo nimeing'amua jana, I was shocked kwamba kumbe sometimes De Gea anaathiriwa na kile ambacho kiko nyuma ya pazia, kile ambacho kinaendelea juu ya mustakabali wa maisha yake ndani ya klabu ya Manchester United, especially kwenye issue ya kimkataba. Mkataba wa kwanza ambao walikubaliana kina John Murtough wakaleta uswahili Kwa wakasema ule mkataba hauko valid au exist, inabidi waanze kufanya makubaliano mapya. Hebu imagine hata kama ni wewe mchezaji, yani wewe jichukulie wewe ndio ambaye binadamu kikawaida kabisa unataka ili swala liishe, mimi nijue kabisa mustakabali wangu ndani ya taasisi ni upi, lakini unaona kama bado yani kuna mambo mengi, yani hivi hivi kona kona kona.
Yaani ili sakata imetokea mwishoni mwa msimu.
Tangu last season, tangu mwanzoni mwa msimu uliopita, ili sakata la David De Gea kuongezewa mkataba, kuondoka na nini, ilikuwa bado linajadiliwa na lilikuwa linaendelea kuongelewa.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hata issue za kimkataba za mchezaji, mchezaji akiwa hafahamu mustakabali wake ndani ya taasisi, ndani ya timu, inamwathiri kwenye performance, kwa sababu so far anacheza lakini hajui kwamba je, anaondoka ama anabaki kwenye club.
Hatima yake.
Anaondoka na so far inabidi kuna muda waandishi wa habari wanauliza maswali magumu. Erik ten Hag inabidi amtetee mchezaji wake ili aweze kuendelea kumweka kwenye ile hali ya ushindani, kwa sababu mwandishi wa habari from nowhere anaweza kuuliza vipi mustakabali wa David De Gea ndani ya Manchester United. As a coach lazima, hata kama unajua kabisa De Gea humuhitaji kwenye timu yako ama umeshawaambia viongozi watafute golikipa mwingine, lazima utatafuta namna ya kumlinda ili aendelee kuwa loyal kwako.
Yeah.
Kwao sasa hivi imetoka kabisa wazi kwamba kuna muda hawa wanaohusika na sajili ndani ya Man United ndo ambao wanaathiri pia hata performance za wachezaji.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo namtetea De Gea kwa kile anachokifanya.
No, of course ni mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa loyal ndani ya Man United kwa muda mrefu.
Kwamba unamaanisha I shouldn't be blamed kwa kile ambacho amekifanya kwa msimu huu kwenye kikosi cha Manchester United.
Yes, athari ya kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kinaweza kuathiri wewe concentration wise kipindi ambacho mechi inaendelea, kwa sababu bado uko worried, yani unacheza kwenye timu ambao hujui kwa msimu huu ukimalizika mimi ndo sipo tena kwenye club.
So unadhani bado ana deserve another chance ya kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Manchester United?
Lakini unajua kuna kitu kimoja. De Gea inawezekana bado akawa ana deserve kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Manchester United, kwa sababu unatizama sasa hivi unaachana na De Gea unaenda kumsajili nani ambaye anaweza akakava pale.
Wapo.
Wapo, lakini ita take time sana, si ndio? Umeona Chelsea sasa hivi jinsi ambavyo baada ya kuondoka kwa Peter Cech, jinsi ambavyo wanavyo struggle kwa ajili ya kwenda kupata magolikipa. Of course wapo wengi, vijana wengi wazuri, lakini bado kuna mistake nyingi ambazo zinakuwa zikitokea. Lakini ukizungumza issue ya mawazo kwa upande wa De Gea, lakini bado pia upande wa klabu nadhani bado unamsumbua kwa kiasi kikubwa, lakini hata familia yake. Unajua De Gea anacheza lakini familia iko Spain. Ukiangalia mkewe anakuwa comfortable sana akiishi Spain, especially katika jiji la Madrid. Na ndio maana hata kipindi ambacho miaka 5 nyuma, kipindi ambacho Madrid wanamhitaji De Gea, mtu ambaye alikuwa anaanikiza De Gea aende Spain alikuwa ni mkewe. Alikuwa anamwambia bwana, sisi hatuwezi tukaishi wapi? London, inabidi tuishi Madrid. Kwa sasa ni mchezaji ambaye yuko Manchester lakini familia iko wapi?
Yupo Madrid.
Iko Spain. Kwa hiyo bado unaona kuna changamoto hiyo.
Okay. Sawa, gazeti la Mwanaspoti likaandika pia De Jong, Man United yatua rasmi. Man United yatua rasmi kwa De Jong.
Yeah, of course, moja kati ya maeneo ambayo Man United wanahitaji kuyaimarisha ni kwenye eneo la midfield, especially midfield wa chini.
Hivi ni mara ya kwanza De Jong Manchester United kuhusishwa kwa De Jong?
Huu ni msimu wa pili mfululizo.
Msimu wa pili.
Yeah, msimu uliopita pia ilikuwa hivi hivi.
Mpaka dakika za mwisho walipomkosa De Jong wakamsajili Casemiro.
Na alikataa mwenyewe pia De Jong
Kwa this time around wanaweza wakampata kwa sababu Ilkay Gundogan ameenda Barcelona.
Barcelona.
Kwa inawezekana hata ufinyu wa kucheza, kwa sababu kama Ilkay Gundogan atacheza chini, kuna Pedri na Gavi ambao wanacheza, Dembele winga moja, labda Rafinha winga moja. Kwa nafasi yake ya kucheza itakuwa finyu. Wapi pa kukimbilia? Na huyu ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa katika timu ya taifa ya Uholanzi, na ili uweze kuendelea kuitwa kwenye timu ya taifa lazima ucheze with consistency, kuwa na mwendelezo wa kucheza. Kama upati nafasi ya kucheza, kaangalie sehemu ambayo utaenda kucheza. Kwa Erik ten Hag, ili timu yake icheze the way yeye anavyotaka icheze, anamhitaji zaidi De Jong, kwa sababu Christian Eriksen so far tulianza kuona matatizo yake mwishoni mwa msimu uliopita. Hakuwa tena Christian Eriksen yule, pace ilimtupa mkono kabisa. Kwa Erik ten Hag anaona kabisa ili Man United iweze kucheza ikiwa na balance sahihi kwenye midfield, jinsi gani wanatoka nyuma kwenda kushambulia kuanzia chini, wanamhitaji zaidi kiungo ambaye ana uwezo wa kuichezesha timu as a deep line playmaker, of which anaona kabisa anaye fit kwenye system yake Ni De Jong.
Ni De Jong. Okay. Sport Extra lingine limeandika Guardiola ingilia kati usajili wa Rice. Ah, si deal ishaisha hii.
Yeah.
Yeah, Arsenal tayari shampata mtu wao.
Isha isha hii.
Arsenal wamepigwa kanyaboya.
Arsenal
Arsenal washaingiza wachezaji wawili kwa wakati mmoja, kitu ambacho unawaza, je, hizi sajili zitakuwa bora?
itapiga kanyaboya.
Kuna Kai, si ndio? Kuna Declan Rice ambaye naye yuko pale.
Mimi mind you.
Kwa hiyo unaangalia huu ni usajili kweli wa kwenda kukompiti ubingwa msimu ujao.
Juma Shaban, mind you. Timu ambayo itampush tena Man City all the way ni Arsenal.
Msimu ujao.
Mind you, kwa sababu hawajabomoa timu yao ila wanaimarisha.
Itampush kivipi yani?
Atakayeondoka ni Granit Xhaka pekee. Wana experience ya Jorginho, wana experience ya Thomas Partey, wanaongeza Declan Rice, wanaongeza ugumu kwenye timu. Wana kina Leandro Trossard, ina maana kuna ushindani kwenye flanks. Kuna kina Martin Odegaard wapo, Kai Havertz yupo, of which kama Martin Odegaard hatocheza, Kai Havertz atacheza kwa sababu ni similar type of players. Ama ukikaa na timu ambayo inakaba chini utahitaji zaidi creativity, wanacheza wote kwa pamoja. Hebu imagine unaongeza wachezaji kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni sumbufu kwenye timu, kwa sababu Julian Timber naye anytime anathibitishwa na klabu ya Arsenal. Kwa hiyo eneo ambalo pia lilikuwa kiisumbua Arsenal ni fullback ya kulia, ambapo alikuwa mara acheze Ben White ambaye pia alikuwa hatoi kile ambacho kilikuwa kinatakiwa na kama alivyokuwa akitoa Tomiyasu.
Yeah.
Kwa ukiimarisha upande wa kulia, kushoto of course hakuna shida kwa sababu Zinchenko kuna Kieran Tierney, kwa kule pako salama. Kwenye midfield Declan anaenda kuongeza ugumu, una Kai Havertz kwenye eneo la kushambulia. I say Arsenal next season, mind you, timu ambayo itakuja tena kutusumbua kwenye ubingwa wa EPL ni Arsenal.
Okay. Sawa, na hapo ameandika Arteta ampeleka Timber kulia.
Safi sana nafasi hiyo.
Arteta ampeleka Timber kulia. Ha? Lakini Liverpool toeni euro milioni 90 mumchukue Valverde. Ni taarifa nyingine iliyoandikwa kwenye gazeti la Sport Extra na ndio ambayo inatamatishia.
Federico Valverde, the governor.
Na ndio natamatishia leo hii Sports Gear bwana. Mimi napatikana Instagram kiandika Just Julius Ayubu Mgando,
Mgando underscore JR.
Juma Shaban.
Juma_Shaban95.
Okay, sawa. Lakini pia tunapatikana TikTok, Instagram pamoja na Twitter ukiandika PMTVTZ. Endelea kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu sisi tutakutana hapa kesho. Idi njema, msahau mialiko.